Makocha wawili bora zaidi wamekutana, lakini kubwa zaidi ni makocha wote ambao wamewahi kuhudumu kunako kikosi cha Young Africans, ambaye mmoja tunamzungumzia kocha Nasreddine Nabi ambaye mikoba yake iliweza kuchukuliwa na kocha Miguel Gamondi ambaye ndio hivi sasa anakiongoza kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Zilisubiriwa dakika 90 kuona nini hasa kitaenda kutokea katika huu mchezo, huku kocha Nasreddine Nabi akiaminiwa kukielewa kikosi cha Young Africans, lakini kocha Gamondi amekitengeneza kikosi kwa utofauti wake na kukifanya kiwe kikosi ambacho kimekuja kumliza kocha Nasreddine Nabi kunako mchezo. Ni Kaizer Chiefs dhidi ya Young Africans, ambapo Kaizer Chiefs wamekubali kipigo cha mabao 4-0 dhidi ya Young Africans. Bao la kwanza likifungwa naye Prince Mpumelelo Dube ambaye anaendelea kufanya vyema mara baada ya kufunga katika mchezo uliopita dhidi ya TS Galaxy. Hii ni michuano ya Toyota Cup na ambayo ilikuwa goli la ushindi kwa upande wa Young Africans. Prince Dube amefungua bao wa magoli kwa upande huu wa leo kwa Young Africans na kuwafanya waweze kuongoza bao goli la kwanza dhidi ya Kaizer. Chuma cha pili kiliweza kufungwa na Master Key, tunamzungumzia Stephane Aziz Ki, aliweza kufunga bao la pili na bao la tatu mara baada ya kutoka dakika 45 za kipindi cha kwanza, mara baada ya kutoka mapumzikoni. Clement MZize akafungua tena dimba kwa kufunga bao kunako kipindi cha pili, dakika 45 za kipindi cha pili, Clement MZize akafunga bao la tatu, lakini Master Key Stephane Aziz Ki tena akaja kuendelea kuwamaliza zaidi kikosi cha Kaizer Chiefs kwa kufunga bao la nne ambalo ndio bao limeleta ushindi zaidi kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans. Mengi yakisubiriwa, mambo gani tena kutokea? 5G za kocha Miguel Gamondi zimekaribia kutokea kunako viwanja hivi vya Kaizer Chiefs na mambo kuwa mazuri kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans. Maswali inaweza ikawa ni mengi zaidi kwa upande huo. Je, Young Africans ni bora au ni Kaizer Chiefs wapo katika hali mbaya? Lakini kwa yeyote ambaye ameutazama mpira atakiri wazi kuwa Young Africans wameendelea kuimarika zaidi, wamezidi kuwa bora kunako kikosi chao zaidi ya msimu ambao uliopita. Mambo mengi yameweza kujitokeza. Tuambie kwa upande wako, dakika 90 ambavyo umeweza kuzitazama Young Africans 4, Kaizer Chiefs 0. Umeutazamaje mchezo? Nyota wako wa leo ni nani? Mmoja kati ya wachezaji ambao wamefanya kazi kubwa zaidi tunamzungumzia Maxi Nzengeli Mpia, jezi nambari 7 mgongoni, ameweza kufanya kazi kubwa ya kuweza kucheza katika kiwango kikubwa zaidi na akacheza katika maeneo yote, karibu maeneo yote ameweza kuzunguka kwa namna ambavyo mfumo wa kocha Gamondi ambavyo kwa unamlazimisha kubadilika katika maeneo mbalimbali. Huyo ni Max Nzengeli Mpia, lakini kila mmoja ametazama mchezo na kuona viwango vya wachezaji. Tuambie kwa upande wako, dakika 90 umezitazamaje? Nani ni man of the match kwa upande wako? Utatujuza pia hivyo. Unaona msimu ujao utakuwaje kwa upande wa ligi kuu soka Tanzania bara, kwa namna kikosi cha Young Africans kilivyoimarika zaidi ya msimu uliopita kutokana na maingizo mapya, lakini zaidi machaguo ambayo yuko nayo kocha Miguel Gamondi, utatujuza pia hilo. Asante kwa kuchagua Mtanange TV kubwa zaidi. Usiache kusubscribe kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa uharaka zaidi.